Bunge la Wananchi Kenya mzima and abroad. I always like debating. Na kuna wakati wa TikTok na wakati wa kudebate. Na kabla sijaingia kwa mada, ningependa kuongea na wanabunge wenzangu. Tukiwa hapa tukipewa nafasi hapa kwa floor, hii umati ni kubwa zaidi. And when you practice public speaking, hauwezi kuwa na ile aibu yenye tulikuwa tumepata. Mr. Speaker, hata nyinyi mliona vile tulipata aibu kule Siaya. Wacha tu niseme, kwa sababu hii bunge imejulikana Kenya mzima na tunajua watu wetu ambao walikuwa huko, alafu unapewa podium kubwa kama ile yenye tulipewa na mtu wetu mmoja Kimbikimbi ambaye amejulikana, alafu anashindwa kuongea, anafikiria bado anaongea kwa jakaranda. Bwana, tunapoteza nafasi kubwa kwa maisha yetu. Tukiwa hapa to sometimes, kama we ni TikToker, you are an influencer, tukija hapa tujaribu kudebate. When you debate, ndio ukipewa podium you can speak sense. Mr. Speaker, wacha niingie kwa mada. Na I always speak here na ninataka bado kurudia. Mimi ninaona ODM iko imara. Bwana, ODM ndio imefika kwa youth age of the river. Unajua youth age of the river huwa unakimbia sana. Ndio maana unaona saa hii ODM syllabus ya ODM inapeleka mbio. Na hii syllabus ya ODM iende mbio hivyo. Na niwaambie Mheshimiwa Sifuna, Babu Owino na James Orengo, na haya yenye ninasema ndio yatatendeka, upende usipende. Kama hutaki enda Indian Ocean onge huko. Bwana, tunataka kupiga lock. Nyanza region tunaenda kupiga lock, hakuna hizi nonsense za kelele. Hautaelewa. Kwa sababu tunasema tunaenda.
Wewe ya pesa tulia. Order, huja hata hapo mkileta kelele. Mpeni time yake aongee. Sawa. Order. Basi basi. Nikikusikia mimi sijasikia, nikikusikia sasa. Sawa.
Mr. Speaker, wacha tu niwaelezee ili muweze kujua, hata kama unafuata Sifuna, ujue unafuata Sifuna, lakini kutafika wakati ambao wewe mwenyewe utaona tu hapo tuna lose direction. Number one, nimesema Nyanza region tunaenda kupiga lock. Hizi kelele hatutaki huko. Nyanza tuko na Migori. My friend, Migori hatutakubali hii kelele. Homa Bay.
Order, members.
Homa Bay, mimi ningependa yes, Mr.
Order, we.
Speaker.
We jamaa, ukicheka kitu mzuri beba mkono muulize swali. I will give you time. Why do you just make noise?
Hakuna time ya swali.
Please.
Mr. Speaker,
Order.
I am expliciting wisdom in this floor that I will not wish to be informed or receive any question from any member.
Order.
Mr. Speaker, mimi ningependekeza kumwambia Mheshimiwa Gladys Wanga, John Mbadi, msikubali hii kelele iingie hapo Homa Bay. Ningependekeza kuambia wananchi wote Kisumu, kama Gavana Anyang' Nyong'o atakubaliana nazo, nyinyi mkatai. Siaya, kama Orengo atakubaliana na hizi kelele, mimi ningependa kuwaambia wananchi wa Siaya kuanzia Atandi 3 term, twende kwa Gideon Ochanda, Elisha Odhiambo, Moses Ochieng, pamoja na David Ochieng, hao wote msikubali hii kelele ingia hapo Siaya. Ningependa kumwambia Mheshimiwa Joho, tafadhali jaribu vile unaweza ili hii kelele isifike huko Coastal Region. Mr. Speaker, Mr. Speaker, oh, hii mradi ya Sifuna itakuwa hapa Nairobi na Western. Nairobi na Western. Na ni hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani ninasema haya? Mount Kenya Region inaenda kuwa dominated na DCP, upende usipende. Gachagua hatakubaliana na hizo. Rift Valley inaenda kukuwa dominated na UDA, upende usipende. Hakuna kuingia hapo. Sasa Western ndio tuwache tuwaachie. Mr. Speaker, wacha ni wind up wakipiga kelele. Nairobi tunaenda kuchukua 50-50. Hiyo ni kama kawaida. Mr. Speaker, nikimalizia, wacha niseme Singapore. Singapore tunaenda tena, tuko kwa njia, ndege already ishatengenezwa iko sawa. Kwa nini nasema Singapore tunaenda? Mr. Speaker, according to me, my own analysis. Mr. Speaker, security. Mr. Speaker, protect my life. Mr. Speaker, protect my life. Mr. Speaker, achana na yeye Mr. Speaker. Achana na yeye. Speaker mwache. Speaker. Speaker, achana na yeye. Sawa, sawa, sawa. Haya, two term, eh? Mr. Speaker, mimi ninasema serikali ya William Samoei Ruto ni serikali ya two term. Kwa nini nasema hivyo? Mr. Speaker, ukiangalia bei ya bidhaa ambazo watu walikuwa wanatumia common mwananchi, hizo bei za bidhaa zimerudi chini kwa sababu ya William Samoei Ruto. Hiyo ndio maana ninasema tuwapatie William Samoei Ruto nafasi yake aweze kuongoza hii nchi mpaka 2032. Thank you, Mr. Speaker.
Am I cute?